Wema, asante.
Safi, karibu. Ndio.
Bana Dominic, tumeiona Young Africans full squad yao ambayo wataenda kuitumia kwenye mashindano yao Ngao ya Jamii, Champions League pamoja na Ligi Kuu, FA na Mapinduzi Cup. Kipi kimekushtua zaidi kwenye usajili wa Young Africans msimu huu, ukitizama squad yao na mashindano na pressure iliyokuwa nyuma yao ya kufanya vizuri msimu uliopita?
Kimsingi hakuna ambacho kimenishtua kwa sababu ni jambo la kawaida kila mwisho wa msimu timu kuweza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, na ukizingatia wao watakuwa na mzigo mkubwa, kwa maana wanaingia katika msimu unaokuja wakiwa wana mataji mengi ya kuweza kuyatetea, kuanzia kwenye ngao ambao wataanzia kule Tanga, baada ya hapo wataingia kwenye ligi, wataingia kwenye FA, lakini pia watakuwa na kazi ya kuthibitisha kwamba wao hawakubahatisha kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kwa kuchukua mafanikio na kuyahamishia kwenye kombe la klabu bingwa na kutengeneza uwiano wa records. Sio lazima wafike fainali ya klabu bingwa, lakini pia at least wafike kwenye hatua ambayo watu wakiona kwamba hawa walideserve kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ndio imekuwa ni pressure kubwa kwao, na ndio maana ukiangalia hata aina ya usajili walioufanya umekuwa ni usajili wa kimkakati, ni usajili ambao wameelekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kuongeza level ya ubora wa kikosi chao, kwa sababu kama watabakia pale pale kuna maeneo hawawezi wakafika. Ndio maana wakafanya usajili ambao ni wa kimkakati ili wapate watu ambao wataweza kuwafanya waweze kuwa na ubora na pengine wafikie katika maeneo ambayo watu wengi walikuwa hawajatarajia. Ukizingatia kwa mara ya mwisho klabu Yanga inaingia hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa ilikuwa ni mwaka 98. Kwa hiyo unaweza kujua imepita miaka mingapi mpaka sasa hizi, ni almost miaka 20 na kitu imeweza kupita, hawajafanikiwa kuingia kwenye hiyo hatua. Kwa kipindi hiki ni wakati ambao wamekuwa wana momentum nzuri, wana timu nzuri, wana nguvu nzuri ya kiuchumi, kwa ni wakati wao wa kuweza kupiki na kufikia kwenye hatua ambazo pengine makundi au robo finali. Kwa binafsi ni usajili mzuri wa kawaida ambao wameufanya kuelekea katika mwanzo wa msimu unaokuja.
Yanga tumeona kwenye squad yao hatujamuona Yannick Bangala, hatujamuona Juma Shabani, hatujamuona Doumbia. Lakini pia wanachama na mashabiki pia hawajapewa taarifa kuhusiana na hawa watu. Lakini story inasema kwamba wameenda kufungua kesi TFF kwa kutaka kutolewa kwa mkopo, wamegoma kutolewa kwa mkopo, wanataka kuvunja mkataba wao. Yanga, unadhani kitu gani kimeenda kuwapa jeuri kuwaruhusu Yannick Bangala, Juma Shabani kuondoka kwenye kikosi chao?
Kwanza nafikiri hilo ni jukumu la viongozi wa klabu na kupitia forum zao mahususi za klabu kuweza kutoa taarifa, lakini sisi kama wadau tunaweza kutoa mtazamo. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa ni mtazamo, sio pengine ndio kauli ya klabu iweze kueleweka. Kwamba kimsingi wale ni wachezaji ambao wana mkataba na klabu ya Yanga. Hiyo liko wazi, wana mikataba ambao na klabu ya Yanga, na klabu ya Yanga ndio ina mandate ya kuweza kuamua inakwenda kuwatumiaje katika msimu unaokuja. Nafikiri wameangalia, wakaangalia nguvu walionao, uwezo walionao, wakalinganisha na michuano ambayo wanaendea, wakaona kuna kitu kinapungua, na hasa hawa wachezaji wa kulipwa ambao ni wa kimataifa, ambao uwezo kumchukua tu akaja kukaa nje akaendelea kusubiri, maana yake unakuwa unatumia gharama kubwa kuweza kuwa retain nchini, kuna gharama za vibali na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ambayo alikuwa yuko Juma Shabani, wote tunafahamu amekuja pale Otola yao, ambao ukiwaangalia kwa saizi kwa maana ya levels za ubora, ukiangalia kwa maana ile ya energy na kila kitu, yule kijana ambaye ametoka Ivory Coast anazidi ubora na ndio anaweza kuwafanya Yanga wafikie malengo makubwa. Kwa hiyo unagundua kwamba Juma Shabani kwa level hii ya saizi hawezi kufikia ubora ambao anao Otola. Lakini pia ukiangalia kwa beki ambao amemchukua kutokea nafikiri ni Uganda, Villa GT Fred, ukija kumlinganisha pamoja na Bangala kwa nafasi ya ulinzi au kumlinganisha pamoja na Doumbia, utagundua kwamba yeye anazidi vitu vingi, kwa maana ubora wake, accuracy yake, usahihi wa maamuzi, ball yani dribbling zake, energy aliyokuwa nayo, umri alionao, kasi yake. Kwa hiyo unagundua kwamba ni chaguo sahihi la kuweza kuleta kwenye kikosi ili aweze kuja kuongeza kitu kwenye timu yao, hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia kwenye nafasi ya kiungo hapo ambako pia Bangala alikuwa anasimama pamoja na Bangala alikuwa anakaa pale, wamemchukua mtu kama nani na Pacome kutoka nani ASEC Mimosas, ni mchezaji ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, huwezi kumcompare sasa na Bangala. Kwa hiyo wamefanya mabadiliko ambayo yenye tija kwenye klabu, lakini namna gani ya kuweza kwenda kuwaondoa hayo ni makubaliano kati ya klabu na mchezaji. Sasa kama klabu imeamua kuweza kuwatoa kwa mkopo alafu wao wakawa hawako tayari, maana sasa hiyo ni swala ambalo la kisheria, na nafikiri watakwenda kuangalia kwenye mikataba yao inasemaje, mwisho siku wataamua. Lakini mpaka sasa hizi kwa wote tuweze kushuhudia kwenye siku ya wananchi waliweza kutambulisha kikosi chao kamili kwamba hiki ndio kikosi cha msimu, na wale hawakuwa sehemu ya kikosi wakati wakisubiri taratibu nyingine zilizokamilika.
Fiston Mayele, Yanga hawasemi wameuza. Timu inahusishwa kutajwa kumnunua Fiston Mayele Pyramid, nao hawasemi kwamba wamemnunua Fiston Mayele. Fiston Mayele asemi kama ameondoka Yanga. Mashabiki wanabaki kwenye mabano. Unadhani viongozi wa Yanga ukimya wao unaweza kutengeneza athari na pressure kubwa kwa mashabiki juu ya kuuliza maswali ya Fiston Mayele?
Nafikiri kwa nini aongei Mayele? Kwa sababu kwanza mpaka sasa ana mkataba na klabu ya Yanga, kwa sababu hajatoka rasmi kwamba ameweza kuuzwa au ameachwa. Ana mkataba, kwa hiyo yeye hawezi kuwa mzungumzaji kwenye maamuzi ya klabu. Lakini na klabu nao wamekaa kimya, kama tulikuwa tunasikia pengine kuna ofa mbalimbali zimekuja. Ukiona klabu anakaa kimya, manake dili bado haijakamilika, kwa sababu huwezi kuanza kutoa taarifa ambayo haijakamilika. Kama pengine Pyramids watakuwa kuna vitu ambavyo hawajakamilisha. Kwa hiyo wote kwa pamoja wanaendelea kusubiria mchakato wa mwisho, lakini mwisho wa siku kama ikitokea imeshindikanika, bado Mayele ni mchezaji wa klabu ya Yanga na mkataba na Yanga. Kwa nafikiri hizi hatua za ukimya ni katika kufinalize yale ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu na kila upande uweze kuridhika. Kitu tunachokiamini kwamba bado ni mchezaji wa Yanga na Yanga wanataka kumuuza kwenda kwenye timu nyingine ambayo mwisho wa siku watakwenda kupata faida na kupelekea mazingira mazuri kwa mchezaji na wao kama klabu kuweza kunufaika. Hilo ndio ambalo liko mpaka saa hizi, kwa tunaendelea kusubiri. Lakini kama endapo ikitokea yakashindikanika, bado ile timu yake na ana mkataba na yeye kiasi kwa anazungumza kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga bado mpaka saa hizi, basi arudi kwenye kikosi. Lakini nafikiri kwa upande wa mashabiki waendelee kuamini viongozi, waendelee kwa sababu sasa la usajili lina muda maalum. Leo ni tarehe, nafikiri tarehe 27, almost bado siku 4 kuweza kufunga kwa dirisha. Kwa hiyo ndani ya siku 4 hizi nafikiri maamuzi yatakwenda kutoka kama ni kuondoka au ni kubakia, itegemea na maamuzi ya klabu ya Yanga ambayo atakwenda kuyatoa.
Lakini haipo kwenye squad iliyotangazwa siku ya wananchi. Hiyo ndio wasiwasi wa mashabiki wengi wa Yanga.
Hayupo kwenye squad ambayo itangazwa, lakini bado ukiangalia kwenye takwimu au kwenye rekodi za shirikisho ambazo walizitoa, Yanga mpaka sasa imesajili wachezaji ngapi? 22 ambayo imewasajili. Kwa bado wana nafasi. Naona bado kwa taasisi zingine zungumza kwamba wanaweza kuongeza mshambuliaji mwingine, kwa nafasi zipo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha siku 4 5, pengine wanaweza wakaja na majibu ya tofauti kuhusiana na Mayele au wakawa wamefikia mwafaka wa kuweza kumuuza na kutangaza rasmi. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wa klabu ya Yanga wanatakiwa tu waiangalie timu ambayo wanayo saizi, timu ambayo ina trend ya Avic Town, hiyo ndio timu yao. Mengine ambayo atakwenda kutokea manake itakuwa ni baada ya mazungumzo kuweza kufanikiwa au kushindwa. Lakini timu yao ya msimu manake picha ya jumla wameshaona katika mechi ya Kaizer Chiefs ambayo nafikiri matokeo yalikuwa ni mazuri.
Mimi langu ni moja tu. Ya, wanasema timu bora haianguki anguki, haizuii sana ubora wake. Kikosi cha klabu ya Yanga kwa msimu uliopita, msimu huu mtawaliwa umechukua kila kitu cha ndani, na msimu uliopita umefika mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani.